Bwana Godi Yanga, vipi mtaalamu?
Kama upepo.
Bwana, jana nimekuona Zanzibar, nikipiga mahesabu umeshuka na kipaseli chako umefika hapa. Kitu gani ambacho wewe kimekuvutia mpaka kuja kwenye press hii?
Unajua unaposikia bodi ya ligi kushirikiana na Yanga lazima ujue hapo kuna tukio zito kuelekea kwenye dabi. Kwa hiyo nimetoka zangu Zanzibar, na unajua benki ya NBC haiko mbali na bandari ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni kiasi tu cha kutoka miguu mitano, na tumeshuka na boti ya saa 5:30 ambayo ilikuwa ni nusu saa kabla ya press. Kwa tukasogea mdogo mdogo kuja kusikiliza kinachoendelea, na press ni fupi. Baada ya hapo tunachimba kuendelea kwenye mishemishe zetu kama kawaida za jiji la Dar es Salaam.
Ndio, wakati unaondoka kikosi cha Young Africans umekiacha Zanzibar ama mmerudi wote?
Mwanangu mimi sijakiona Yanga, sijajua wameondoka, wapo Unguja, wako Pemba, wako wapi sijaona. Lakini ni muhimu kwamba mimi nimerudi zangu mjini. Lakini sijajua Yanga kama wamebaki au wameamsha. Sababu hii dabi ujue. Dabi na mambo mengi. Kama ndugu zetu wamekaa kimya, hawaongei, lakini ukimya wao ni ukimya wa mdomo.
Ndio.
Sio ukimya wa matendo. Kwenye matendo huku chini ya kapeti wanaloga kishenzi.
Kwenye matendo?
Kwenye matendo huku wanaloga kinoma noma yani.
Wewe umepata wapi kama wana?
Baba, dunia haina siri. Hapa sasa hivi dunia ipo.
Lakini dabi hizi tunajuana.
Sisi tunajuana.
Na mpira wetu wa Afrika tunajuana. Maana bila shaka wanachofanya wenzenu na nyinyi mtafanya mara mbili.
Yani sisi tunajua. Yani kwamba yani hao umeona wana mganga mpaka ametoka Tanga. Wewe unazo hizo?
Sina, mimi napata wapi?
Tanga kuna sehemu inaitwa Malamba huko.
Mshirikina?
Kuna sehemu inaitwa hapo, hata jina lake naweza nikakugea. Hapo akina Hamisi wabaya hawa.
Anaitwa Hamisi.
Twa Dr. Hamisi. Hilo la mbele sikupi. Hilo kamkumbe huko la mbele.
Sasa manake kama mmemjua manake tayari shughuli imeingia mchanga.
Yaani huyo watakuja naye na mpaka Lupaso anataka kuingia naye tarehe 24 kesho, na mazingira sio mmoja, lakini wako kama 9, nitakutajia na majina mengine. Nitatoa siri zote za nini?
9.
Wako 9. Hayo matawi hayo, matawi ya Makola.
Wako?
Wako waganga 9 ambao mpanga kuingia nao Benjamin Mkapa. Ukijumlisha na wale wa mwanzo.
Wa mwanzo wapi?
Wale wa mwanzo waliokuja nao ile na mbuzi na nini na nini. Sasa hivi wamekuja na plani nyingine, hawaji na mbuzi. Lakini watakuja nao 9. Waingie pale waifanye hapo nao wamewavesha na
Wewe ushapata taarifa hiyo na ni miongoni mwa mwanachama mkubwa na ni kiongozi wa kundi la Young Influencer. Tawi ambayo ni kipo kinafahamika na uongozi. Yaani wewe ni mtu wa juu kabisa kwenye klabu ya Yanga kwa upande wa Young Influencer. Haikutishi sasa kuona
Sasa mimi kinanitisha nini? Mimi kinanitisha nini? Yaani wale wana imani zao za kishirikina. Sisi Yanga tufanye mambo. Hapa kubwa linalofanyika ni charity.
mbona nyinyi ndio mnaongoza sasa kwa kupitaga milango isiyo sahihi? Mara nyingi kesi ya dabi nyinyi mnapewaga sana faini
Si kama ngoja nikwambie sasa. Umeona kama hivi? Wamekuja na waganga, si tumejua huyu katokea Ndeni, huyu katokea huko Pangani, kuna walotokea hapo, kuna walotokea hapo Bagamoyo, kuna walotokea Kilwa, si umeelewa? Si ushajua wote 9. Kama umejua ina maana nyendo zao unazifuatilia kuanzia sasa hivi.
na mitego yao.
Ina mitego yao. Kwamba kama watatega watatega pale, watatega pale, watatega pale. Pale sio pa kupita, pale sio pa kupita, pale sio pa kupita. Mganga Mungu sisi kwetu.
Sasa simpite, kwa nini muogope sasa?
Hapa sasa hivi tunaangalia, sisi hapa sasa hivi tunaangalia watoto gani wenye uhitaji, watoto yatima, au labda tunaangalia hiyo hospitali gani na uhitaji, twenda kutoa sadaka kwa ajili ya hiyo mechi. Sisi tunatoa sadaka. Tukimaliza tunawachia wao waendelee na mambo yao ya kishirikina. Sisi mbungi analipiga Lidi Aucho, mbungi ataenda kulipigia Prince Dube, mbungi anaenda kulipigia.
Nipe kwanza kikosi kuelekea kwenye mnyama, namna ambavyo unakiona wewe kwenye taswira na namna ambavyo ulioangalia wachezaji. Na basi nilikuwa nimeona unaongea nao. Kitu gani ambacho uliwaambia?
Kwanza jana nimempa mashtaka kocha.
Uliongea na wachezaji wangapi?
Nikwambie ndugu yangu, booster naloliona mimi kwenye macho yangu, wale sijui kama watatoboa. Golini namuona Butwalibu Msheli. Golini pale nambari 1. Djigui Diarra kule jukwani na Engineer Hersi. Fullback ya kulia namuona Kibwana Shomari.
Katongo mawe.
Mtu hatari huyo kutoka Morogoro hapo. Si umenielewa? Fullback ya kushoto namuona mtu mmoja wa kuitwa Shadrack Kiboka Isaka Medei Medei. Double center hapo ndani namuona kakaangu Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni mwenyewe, Dambala alikuwa hapo ubavuni. Double center yake namuona Azizi Andambwile. Hiyo hatari hiyo. Yani juu unaruka, chini pasi zinapigwa.
Toki mtu.
Kwa kikosi kile cha Maduduka. Weka Azizi Andambwile pale double center.
6 mwenyewe anaenda kucheza midfield nungu nungu master. Kiungo wa kazi hiyo.
Jonas
Jonas Mkude Gera. Hiyo Gerard Jonas Mkude Jera.
Eh? Jonas Mkude?
Jera. Umalizie Gerard, yani wewe utasema wewe.
Sema wewe. Jonas Mkude?
Jera. Baba pasi fupi fupi, pasi ndefu ndefu, mirungu ujua goli kwa baba.
Utasema wewe.
Hatari hiyo. Hiyo inakula chini hiyo sita hiyo.
Saba hiyo.
Namba 7 kule winga Dennis Nkane Wandakidi anakula kule na penya penya tu muda wote anamkimbiza mtu mzima Shabalala. Hiyo si unapewa mtoto akitanguliza pale ukimgusa atasema oh, akamvunja mtoto.
Akitanguliza anasema kamvunja mtoto leo.
Kamvunja mtoto refa weka pale. Haraka sana kamvunja mtoto.
Refa nani wakati huo?
Refa mwenyewe Ahmed Arajiga. Ukivaa basiala umeme uwapo, ukivaa masiala na kuongeza na bakola. Huyo alembi. Wewe umecheza rafu hivi. Unafikiri kama vile ndo kina Kayoko. Mimi shangaa rais wa Waliskalia siku moja anamwambia Kayoko eti mkali kama mimi. Yule bado sio mkali yule. Kuna muda wa kwa mkali kama Arajiga, unatoka di nyekundu mtu akota masiala mtama unampiga vile vile. Na unamwambia kabisa ukata masiala kugonga ngumi kwa sababu yule si kidali. Ahmed Arajiga kidali hapo na uhakika kafu inamlinda. Utamwambia nini? Pale unamweka winga kule mtoto.
Namba 8.
Namba 8 unamweka Salum Abubakar Sure Boy midfield bora muda wote Tanzania. Hiyo hatari hiyo.
Inatoa mazungumzo.
Inatoa mazungumzo, pasi gusa nasa achia.
Eh?
Gusa pasi nasa achia. Uongei sana, miguu ndio inaongea hapo. Salum Abubakar Sure Boy anapiga pale pale, anapiga pale, anaingia shimoni.
Nishikie nipe.
Niachie. Waulize klabu Afrikeni hiyo. Waulize klabu Afrikeni, mtaalamu yeye atuliza mpira na mgongo, anapiga pasi na goti.
Do.
Shai kukutana nayo.
Hatari.
Pasi anatuliza na mgongo afu anapiga na goti. Haulizi mara mbili. Salum Abubakar Sure Boy msambaza upendo uwanjani.
Ndio mechi zake hizo.
Mgusa mpira mara nyingi kuliko binadamu yoyote ligi ya Tanzania. Huyo kashagusa mpira uwanjani, hamna mtu yote kaugusa mpira mara nyingi kuliko yeye. Afu kaupeleka sehemu sahihi mara nyingi kuliko yeye. Hayupo. Salum Abubakar Sure Boy anakula namba 8. Si unanielewa?
Kuelewa, nipe 9 hapo.
Namba 9 anakaa mwenyewe mtaalamu wa magoli.
Nani?
Mtaalamu wa magoli. Usadede bwana. Isadede kuna muda ufike wakati watu waheshimike. Ibrahim Bacca goli 5, striker wa goli. Anachukuliwa pale na kukaa pale juu.
Baka anakula zake juu pale.
Sasa kwa Simba ile mabeki wale.
Kwa hiyo anaanza namba 9.
Sasa
Ndio mwalimu kumbe ulikuwa mnaongea naye 9 pale.
beki wa Simba ukimwangalia Chefo ndo Maloni. Baka anashindwaje kuscore? Chukua Ibrahim Bacca ika pale striker juu.
Namba 9.
Nambari 9.
Goli zake 5 na
Goli 5 anapiga hat-trick anaondoka na goli 8. Ligi kamaliza vizuri kabisa kwa sababu kama kuna watu na goli 2 wanasifiwa, Ibrahim Bacca ana goli 5, kwa nini tusimweke striker? Kule wana Kibisawala na goli 2 ana assist 2. Wanamsevia. Kuna mwanaume ana goli 5 anacheza center half, unamchukua unamtia pale juu. Anakuwa striker force namba 9. Hiyo hatari. Sogeza timu yako uone 10 Shani Hamisi. Left foot amejishi yani. Akitani kaeka hapa, kitani kapiga lungu. Akipiga lungu faulo huyo apeleke masiala masiala.
finish anaondoka zile ana dive pin pin spider.
Baba Pinipini katika matatizo yake duniani alionayo, piga mbali. Kama David De Gea vile unasikia anafanya macho hivi.
Eh?
Haoni.
Eh.
Pinipini Kamara hapa na hapa, umfunge. Ila umeagiza Iraki tu Israeli.
Iraki?
Tu Israeli.
Eh.
Hizo Shani Hamisi ndo mambo yake. Anachukua mali ya kitani tu. Yuko Israeli akipiga kapiga Irani.
Hawa rebound zinaelea elea.
Sasa zile unasikia ile Baka kamtemea, Sheani ndo anapiga zile namba 10 hiyo. 11 anamaliza mwenyewe, mtaalamu wa mpira.
11. Nani huyo?
Mtaalamu wa mpira, fundi ambaye hajawahi kutokea siku zote kwenye dunia hii mpaka sasa hivi. Kashindikana peponi, kashindikana motoni. Huyo mtu anajua mpira hatari. Ukimpa mali katuliza, anaachia kwenye njia. Ukimpa mali anakimbiza mwenyewe. Fundi wa boli. Winga namba 11 kutoka mjini Kongo hapo. Jonathan Ikangalombo.
Eh?
Hatari hiyo. Weka kule mwanangu akimbize Shomari Kapombe, wanapishana hivi yeye na Nkane. Nkane anakuwa kule, Ikangalombo anakuwa huku. Wanakuwa wana switch namna hii.
Weka pale.
Weka pale. Huyo kashindikana peponi, kashindikana motoni. Jonathan Ikangalombo kutoka Kongo hapo, mabomu yanalipuka, yeye alipuki. Tupa bomu hapo. Ikangalombo anatembea tu.
Eh? Bomu ile pa!
Ndio mtu pekee ambaye anaweza akaenda Iraki na Irani akachukua watu akarudi Bongo.
Bomu linamkwepa. Eh.
Jonathan Ikangalombo. Huyo unampa winga moja.
Hatari hiyo.
Anakwambia yeye anachomwambia nungunungu, wewe nungunungu kazi yako moja.
Hiyo
Mpe Shwaboy akikurudishia tu itume ndege. Weka kwa mbele nyuma ya beki.
mpaka 25 dakika 25.
Na kombe 25 nyingi, dakika 5 tushapiga goli 4. Dakika 5 goli 4. Hoja kuona kwenye mpira.
Simba hii yenye beki ya Chemalon Kalabusha Lamwe.
Pale katika ile timu yao beki mmoja tu. Kidogo namuona yule Hamza, kidogo na Barada kwa sababu anadandia dandia watu, afu refa anakuwaoni. Ile nayo akili ujue. Kumdandia mtu refa asione, sio akili ndogo. Mimi nishamuona Sergio Ramos kamdandia Mohamed Salah kamvunja mpaka mkono afu refa hajagundua. Hiyo mpaka VAR hajaona. Beki kabaki yule mtoto.
Lakini Kalabusha Lamwe na Chemalon Fondo.
Takataka hizo takataka hizo usitajie mimi bwana.
Ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko.
Ukuta Eriko mwanangu wa kitani mwenyewe kutani mzito kama bulldozer.
Do.
Ukuta Eriko kama kuna beki atoa maboko anamzidi yule nani kwenye ligi. Ndio beki anaongoza kutoa maboko. Akili yake watoto washajua. Akiwa na mali apigi pasi anataka kutani kwanza apige chenga. Na hilo nishamwambia mwanangu striker wa boli nani? Nishamwambia mwanangu striker wa boli Ibrahim Bacca. Ukitaka kumuini yule bwege mpige press. Utasikia anatani, akitani kaujue katani pale, kaacha mali.
Karudisha fupi kwa kitu
Hapo unaiba, unatoa pasi, una score. Kirahisi tu. Yaani beki pale yule mtoto Hamza.
mmoja.
Na yule mtoto Hamza naamini kwenye moyo wake na mwili wake, yule Yanga Afrika. Yule ana damu ya Yanga.
Si yupo kazini?
Ndio maana nakwambia, yani yule ana damu ya Yanga. Yani unajua watu wenye Yanga Yanga wanajuaga boli, yani kiasili boli wanalijua. Huwezi ukawa kolo umezaliwa Tanzania mpira ukaujua. Makolo wenye asili ya Tanzania sisi tunajua, hata sisi tulishawahi kuaga nao kwa bahati mbaya. Sasa wakatoka Yanga hawajapata tena timu, sasa hivi wakulima wengine, si umeelewa? Yaani yule na wasiwasi na yule Hamza. Siku moja ndakaneni muulize vizuri yule Yanga Afrika, mimi nakwambia hiyo alishindikani. Kwa sababu mtu ana uwezaje?
Mlitakiwa mumsajili yule.
Lakini bado zimali kama zile hazitupiti. Kama tunarudisha toto nyumbani sasa sembuse yule. Toto dogo dogo tunarudisha nyumbani sembuse yule.
Na huko ulivyoenda ukasema safi.
Huko mpaka mama yake nimeoa bi mkubwa, vipi bwana, salama mwanangu. Nikamwambia bwana mambo fresh yameisha, kilo safi.
Bwana sasa hivi tumejaza mchele.
Nimeenda Maka, nimeenda Maka, nishaomba
Sasa hivi mmetujaza mchele, sukari hamna tena.
saizi mpunga tumetoka naombea juzi. Bi mkubwa bwana zawadi hizi.
Hapo mbele mna kibisa, hebu nipe kibisa mbili hapo tena.
Ule kibisala wewe hapa hapa hapa.
Kibisa mbili. Kwanza na ile tani yake papa.
Yule sasa yule nikwambie
Kavunja mtu shingo beki wenu.
goli 2 assist 2 ndio mchezaji wao wa maana kabisa.
Sasa nikupe siri. Nisikilize sasa. Njoo nikupe vitu.
Nisikilize dede, mtu ana assist 2 ana goli 2 ndio mchezaji wao wa maana, ni huyo ndio anamrespect.
Njoo nikupe vitu kijana wangu. Njoo nikupe kitu.
Nipe
Kwenye mechi ile kuna mtu aliweka rekodi. Anaitwa King Kibadeni Mputa. Umenielewa? Alipijaga tatu kutoka Simba. Unanielewa? Hiyo nakupa vitu ndio.
Ile nayo hiyo.
Nakupa vitu hiyo.
Nayo hiyo na ndio rekodi wanajivunia nayo kwenye dabi ujue.
Nisikilize sasa, rekodi anayokuja kuitengua ndio yule Kibisa Wala. Elie Mpanzu Kibisa Wala anapiga tatu, wenyewe wanasema hivyo. Alafu anasema kuna rekodi nyingine 2012 kombe liko mezani. Sawa? Waliwapiga goli 5. Wanasema mnakogombania kitu kitu, nyinyi hamwawezi. Nyinyi wabaya kwenye ligi hiyo mnawafunga, ndio maana mnawafunga mara nne, lakini kitu kitu. Mtani jembe hiyo wananipa rekodi. Mimi sasa unajua nilikuwa mdogo.
Mtani nini?
Mtani jembe sio nini nini, Suse kafa huko challenge sio nini nini.
Hii mtani shoka hii. Hii mtani shoka hii. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja.
Washawatungua sana.
Wanaweza waachane na hizo plani zao hizo za kuleta 7 uwanjani 8 uwanjani. Waachane na waje wacheze mpira. Oya, nikiwaacha Jumanne. Hii na idea hapa Spoga TV. Mimi sije kuongea mpira afu nikauacha. Mimi situpi maneno bure. Hiyo dede nakupa, situpi maneno bure.
Chukua hiyo.
Na naweza nikakuachia hata tambo langu hapa sasa hivi lipasue lipasue lipige na nyundo.
Awe nipe nione simu gani ile siku hiyo nije niivunje.
Mimi natumia kampuni kubwa.
Ili niivunje wewe tuwekeane hapa sema.
Hii kampuni kubwa ujue Samsung ya ujue. Na kuachia hapo kampuni Samsung.
Samsung tu kioo hapa.
Kioo tu milioni milioni.
Sawa.
Sio umeelewa? Na kuachia simu hiyo. Piga nyundo.
Mimi nitakuachia tena.
Chini ya chuma 4 wale pale oa. Oa chuma 4 chini ya chuma 4 hiyo simu wewe. Hata nikuwafunga moja bila nikuwafunga mbili bila. Usinitafute, yani wewe chukua simu katakata. Piga pangani watu waone.
Alafu kabla ya kuivunja nang'ata meno kwanza ile naipiga ile.
Kwamba bwana God Yanga kanidanganya.
Sing'ati meno mimi kawaida, mimi situpi maneno, maneno yangu endi bure.
Naitunza kwa sababu
Wawe na waganga 50, wawe waganga 100.
usumbufu wa kutunza hii clip na ng'ata meno hapo nasema we Godi.
Umenisumbua sana.
Samsung hii ya bei rahisi mbavu.
Kumbe milioni milioni zimekatika. Mimi nitanunua nyingine. Na kukuonyesha kama naweza. Sina kuachia leo. Na siku mbili natumia simu nyingine. Hiyo nakuachia wewe.
Do.
Baki na laini. Akipiga hata mama mtu wewe pokea.
Ama mtu sinamjua.
Hata akipiga mama mtu wewe pokea bwana bwana. Tambo nalo mimi kwa ahadi ni deni. Napiga lungu nne oya. Napiga lungu. Hizi ndo ndogo.
Bwana Simba wanafanya simu yako inavunjika bwana.
Mimi nishawahi kutupa maneno.
Ili Mpanzu unajua kuna Mpanzu kuna Kibu.
Mpaka half time ashaokota mara ngapi wamepeleka pale?
Na Joshua Mutale.
Ndio nakwambia mimi mpaka half time ashaokota mara kadhaa wale.
Dube amekuja kwa mwisho. Ndio mechi hizo za kumpa mkataba.
Mchezaji haya mchezaji wao wanaomtegemea wao mmoja mpaka apate penalti. Ndio anafunga.
Nani MVP?
Ndio mchezaji wao. Angalia walivyoona matatizo ya akili. Mchezaji mwingine assist 2 goli 2 ndio anamtegemea wao, yani mchezaji anategemewa. Mwingine ndio ule kipiga kibana na kimara goli. Ndio mategemezi yao.
Kwala na bao 13.
Hiyo mikwala watu wengine huko.
Steve Desse. Steve Desse ana goli 13.
Mimi jana nimeangalia game yao pale, nikopo naangalia Yanga huku nimeweka Azam Max kwenye simu yangu. Tambo hilo nimeweka Azam Max. Kila nikiangalia naona Kagera Sugar wanakuja tu. Timu ishuka daraja hiyo ujue. Shaporomoka ujue, haipo ujue. Hi? Huyo ule kipa mara kaokoa pale, mara kaokoa. Oye hao Kagera ujue. Sasa wakikutana na Pedo inakuwaje? Hao wakikutana na kina Clementine inakuwa, ndio maana mimi nimeona sio kweli. Wale majirani matani na kila kitu. Kumzalilita kumfunga 24 25 sio kweli. Maana uwezo wa kumfunga kama tarehe ya mechi sisi tunaweza. Huo uwezo upo.
Yaani kumfunga Simba kama tarehe ya mechi 25.
Yaani kama tarehe, yani tarehe 25 kumfunga 25 Jumatano tukampiga kipigo 2025.
Mmekasirika sasa ndo mmeng'ata meno.
Yaani tumeuma meno yani nikasema hapa leo ndo tu, yani Pacome ukichukua mali goli mpaka goli. Uwezo huo tunao. Kuwafunga 25. Kama kuna Simba mbovu ya kufunga 25 ipo ni ile pale. Ile pale. Mimi ndo nakwambia. Lakini kwa huruma tulionayo sisi. Hata mimi jana nilipata nafasi ya kuongea na kocha nikamuomba nikamwambia punguza dozi. Zisifike 20, yani zisifike.
Ngapi? Ajitahidi apunguze hasira zake.
Yani hasira za mwalimu zipungue yani. Kwa sababu yule mwalimu akitoa dozi kubwa, ujue mkataba wake wa maisha Yanga anakuwa kama Ferguson na Manchester. Ukishamfunga Simba 10 unafikiri unataka kufanya kazi Yanga miaka mingapi? Miaka yote kocha ndio wewe.
Kuondoka wewe sasa.
Yaani yeye ndo amue yani kwamba mimi naondoka na staafu au inakuwaje? Huyo kocha atakayemfunga kolo 10. Lakini baba anamwambia punguza dozi, usipige 25, piga 7 8. Umepunguza dozi, piga 4. Kwa kesho kesho kutwa tegemea kukola na kula chini ya goli 4. Hiyo nimeongea na mwalimu, nimeongea na watu wenyewe. Man of the match, si unajua kuna wale man of the match yani wanachukua man of the match mara 10 ligi moja. Mtu anachukua mara 70. Hatari. Dede. Dabi Jumatano 11 jioni.
11
Tiketi ile ile.
uwanja ule ule.
Kocha refa yule yule.
Wachezaji wale wale.
Akibadiliki kitu. Na busta letu liliona siku ile lilitolewa kabla ya mechi. Sisi tunachosubiri ni mbungi tu kumbembeleza bebi, tumshone, tumshenyente, tumpelekee moto,
Mumkamie.
tumkami. Oya, ushakamiwa wewe, yani kuna muuni anakukamia yani.
Kwa mmejiandaa kukamia?
Yani ushamkamia yani
Mmejiandaa kuendesha farasi kwenye lami?
kuna wachumba wanajua maana ya kukamiwa yani.
Mmejiandaa kuendesha farasi kwenye lami?
Unamkamia yani oya punda yani ile kikili kakala yani bakola nyingi, bakola nyingi yani.
Kwenye lami.
Si umeshanielewa? Huyu tutamshona, tutamshenyenta, tutampelekea moto. Timu yenyewe kamkumbe kamkumbe kwanza. Timu ina aini haieleweki.
Bwana shukrani sana Godi. Nipe kibisa mbili.
Oya papa papa papa.